Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa televisheni yetu online. Tunakukaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kama ni mara yako ya kwanza kwenye media yetu, hakikisha una subscribe, una comment na kushare. Na mufrançais wanasema kama unajiabonner, una commenter aussi una partager juu bengine waendelee kupata habari zetu. Tunakukumbusha tena usisahau kufanya vile, ndugu mpenzi mtazamaji ya basi acha tuseme asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuchagua Ubembe TV Media kama kituo chako chema cha matangazo. Acha basi tukusogezee habari zetu za leo. Katika mzozo unaoendelea huko Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, masuala ya kiuchumi hususan yanayohusiana na madini yamekuwa yakitajwa mara kwa mara kama kiini cha mvutano. Ingawa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya wachambuzi wanashikilia kuwa rasilimali hizi ndizo chanzo kikuu cha mgogoro na mvutano na Rwanda, Kigali na kundi la waasi wa M23 pamoja na washirika wao wa AFC Alliance Fleuve Congo wanapinga vikali tafsiri hii. Hata hivyo, kwa wataalamu wengi wa mkoa huo na wachambuzi wa kimataifa wamesema kwamba madini yana jukumu muhimu katika kuendeleza machafuko na vurugu Kivu Kaskazini. Maslahi katika rasilimali hizi yamechochea makundi mbalimbali yenye silaha na wachezaji wengine wa kikanda. Madini yanayohusika, madini makuu yanayotajwa mara kwa mara kama vile dhahabu, kasiteriti pia na koltani. Dhahabu ni rasilimali yenye thamani kubwa na imekuwa ikichimbwa kwa wingi katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini. Biashara haramu ya dhahabu imekuwa ikitumika kufadhili makundi yenye silaha na hivyo kudumisha mzunguko wa vurugu. Pia kasiteriti, hii ni madini muhimu yanayotumika katika utengenezaji wa bati na vifaa vingine vya kielektroniki. Kivu Kaskazini ina akiba kubwa ya kasiteriti na uchimbaji wake umekuwa ukithibitiwa na makundi yenye silaha. Pia tuna koltani. Koltani ni mchanganyiko wa madini mawili, kolombuti na tantalini. Tantalini inayopatikana kwenye koltani ni muhimu sana katika utengenezaji wa simu za mkononi, kompyuta na vifaa vingine vya kisasa vya kielektroniki. Mahitaji makubwa ya kimataifa ya koltani yamefanya madini haya kuwa chanzo kikuu cha mapato kwa makundi yanayodhibiti maeneo yenye akiba yake. Madini haya matatu hasa yanachimbwa kwa kiasi kikubwa Kivu Kaskazini na yanasafirishwa kwa njia zisizo rasmi, mara nyingi kupitia nchini jirani kama vile Rwanda na Uganda. Mapato yanayotokana na biashara hii haramu yanatumika kununulia silaha na kufadhili shughuli za makundi zenye silaha ikiwemo M23 na mengine yanayofanya kazi katika eneo hilo. Kauli ya aliyekuwa mkuu wa majeshi ya nchi kavu ya Uganda na mtoto wa Rais Museveni, General Muhoozi Kainerugaba, kuhusu uwezekano wa kupanua operesheni za kijeshi hadi Uvira endapo mapigano yatazuka katika eneo hilo imezua wasiwasi mkubwa katika eneo la Maziwa Makuu. Kauli hiyo inajiri wakati hali ya usalama ikiendelea kuwa tete karibu na mji wa Uvira katika jimbo la Kivu Kusini, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikituhumia Rwanda na waasi wa M23 kwa kupanga mashambulizi mapya. Katika taarifa iliyosambazwa mitandaoni, Jenerali Kainerugaba alinukuliwa akisema ikiwa mapigano yatazuka karibu na Uvira huko Kivu Kusini, hatutasita kupanua eneo letu la operation. Tuna vikosi vya kutosha kufanya hivyo, amesema huyo.
Mtoto wa Museveni Kainerugaba. Kauli hii ingawa haijathibitishwa rasmi na serikali ya Uganda, ila ina uzito mkubwa kutokana na ushawishi wa Jenerali Kainerugaba katika masuala ya kijeshi na kisiasa za Uganda na pia uhusiano tata wa nchi hiyo katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka mjini Uvira na maeneo jirani kwa wiki kadhaa. Ripoti kutoka mashirika ya kiraia na vyombo vya habari vya ndani zinaonyesha kuwa kumekuwa na mwongezeko wa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC na washirika wao ikiwemo makundi ya wazalendo ili kuzuia mashambulizi ya M23. Hali hii imesababisha baadhi ya viongozi wa eneo hilo kukimbilia usalama wao katika mji wa Bujumbura nchini Burundi, hasa nyakati za usiku. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake Patrick Muyaya imekariri tuhuma zake kwamba kundi la M23 likisaidiwa na Rwanda linafanya uhamasishaji wa kijeshi kwa lengo la kuteka mji wa Uvira. Uvira ni mji muhimu kimkakati uliopo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika ukipakana na Burundi. Mapema mwaka huu M23 ilipanua mashambulizi yake katika jimbo la Kivu Kusini na kuteka baadhi ya maeneo na hivyo kusababisha hofu ya mji mkuu wa jimbo hilo Bukavu na sasa Uvira kuangukia mikononi mwa waasi wa M23. Uganda kwa sasa ina wanajeshi wake huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa chini ya operation ya iliyopewa jina la Operation Shujaa ambayo ilianzishwa kwa ushirikiano na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa ikipambana na ADF. Operation hiyo imejikita zaidi katika majimbo mawili, jimbo la Kivu Kaskazini na jimbo la Ituri. Hata hivyo, uhusiano wa Uganda na mzozo wa M23 ni tata. Ripoti za Umoja wa Mataifa na uchambuzi wa masuala ya usalama zimedokeza kuwa Uganda kuwa na uhusiano wa baadhi ya viongozi wa M23 huku pia ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hii inatazamwa na wengi kama juhudi za Uganda za kulinda maslahi yake za kiuchumi na usalama na pia kushindana na Rwanda katika kuwa na ushawishi katika eneo hilo lenye utajiri wa madini. Hii si mara ya kwanza Jenerali Kainerugaba kutoa kauli zenye utata kuhusu mzozo wa Kongo. Mnamo Machi mwaka wa 2025 aliandika kwenye mtandao ya kijamii kwamba jeshi la Uganda halitapinga shambulio la M23 dhidi ya mji wa Kisangani. Kauli ya hivi karibuni ya Jenerali Kainerugaba inaweza kutafsiria kwa njia kadhaa. Inaweza kuwa ni onyo kwa makundi yote yanayopigana kuepuka kueneza mapigano karibu na mpaka wa Uganda au maeneo ambayo Uganda ina maslahi. Pia inaweza kuwa ishara ya nia ya Uganda au ya nia ya Uganda ya kujihusisha zaidi kijeshi endapo hali itabadilika ya kuwa tishio ya usalama wake. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijatoa tamko rasmi kujibu kauli hii mahususi, lakini imekuwa ikisisitiza kuwa haitaruhusu nchi jirani kuingilia masuala ya ndani, yaani masuala yake ya ndani. Jamii ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa na nchi za eneo inaendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kutafuta suluhu la siasa kwa mzozo huu ambao umesababisha maafa makubwa ya kibinadamu.